Mengine yote milolongo ya mahakamani hatuwezi kuingilia, sisi tutaiacha iendelee kama kawaida. Matokeo ya mahakamani tunayasubiri, lakini swala sisi ambalo hasa mimi linaniumiza ni pale ambapo wakulima wangu toka mwaka 2017 mpaka leo hawajapata hela yao. Hilo ndio kitu cha msingi, si ndio? Ndio. Na ushahidi unaonyesha kwamba kweli kwa vielelezo nilivyo navyo hapa, inaonekana kweli mnadai mliuza kwa nia njema, kwa kuamini kwamba ushirika ndio ukombozi wetu, si ndio? Na waliposema tuuzie, je, mkawapa mahindi kwa sababu naamini ni ushirika, sio mtu binafsi, kwa hiyo hawezi kuwa tapeli. Sasa inapotokea mtu binafsi ametumia cheo chake au ametumia nafasi yake akatapeli, inakuwa ni swala zito sana. Hata mimi waziri naweza nikatapeli, si ndio? Naweza kutapeli. Hata mkuu wa mkoa anaweza kutapeli au nikatumia baadaye. Lakini wewe ukisema huyu ni mkuu wa mkoa na ukienda kujieleza unajua si nimefika kwenye mikono salama. Lakini kumbe inawezekana sio. Sasa si ndio? Sasa hiyo ndio changamoto ambayo ipo. Kwa hiyo mimi ambacho nakiona, sisi kama serikali tukubali tusikubali, lazima tukubali kubeba huu mzigo. Tukubali kubeba huu mzigo kwamba mambo mawili. La kwanza, lazima tuhakikishe kwamba hawa wakulima wanalipwa hela yao. Lakini la pili, lazima tuhakikishe hiyo kesi inaisha mahakamani. Kusudi kama kesi ikiisha, akipatikana na hatia, yeye ndiye aje arudishe zile hela ndio zirudi huko serikalini, si ndio? Mimi ninavyoona, hiyo ndio njia pekee tunaweza tukawa tumetatua matatizo ya wakulima.